Anta shafi la shafia illa anta, na katika riwaya la shifaa illa shifauk shifa la yughadiru saqama. Na kuna ruqya ya Jibril alayhi salam ambaye alikuwa akimsomea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anasema sikiliza, ruqya hii ni muhimu sana, nitakufundisha namna gani ujisomee na umsomee mtu. Inasema hivi: bismillahi arqik min kulli shay'in yu'dhik min sharri kulli nafsin au aynu hasidin Allahu yashfik bismillahi arqik. Hii kama unamsomea mtu. Ukiwa unajisomea je? Nataka kujisomea mwenyewe sasa. Ruqya ya Jibril alayhi salam, sio ruqya kawaida ndugu zangu Waislamu, ruqya ya Jibril min a'zam almalaika. Inasema hivi ukiwa unajisomea: bismillahi arqi nafsi min kulli shay'in yu'dhini min sharri kulli nafsin au aynu hasidin Allahu yashfini bismillahi arqi nafsi. Sawa? Kisha inakuja ruqya nani ndugu zangu Waislamu? Al-isti'adha. Wewe una haja kubwa kujikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya mauzauza, mbele ya majini wabaya, mbele ya mashaitani, mbele ya binadamu wabaya. Hizi isti'adha ni muhimu sana kuzihifadhi na kuzisoma Waislamu, hasa walikuwa wagonjwa na wasiokuwa wagonjwa, ili wajikinge. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, kwa sahih, katika Sahih Muslim. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, isome kila wakati, isome asubuhi na jioni. Nyingine, a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Tena ruqya hii au isti'adha hii ni nzuri sana kuwasomea watoto wetu hata kabla hawajaenda mashuleni. Mtume alikuwa akiwasomea ruqya hii Al-Hasan wal Husain. Inasema hivi: a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Nakumbuka mimi nilikuwa nawafundisha watoto wangu kitandani, nasema hivi: a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wanahifadhi kwa kama kamwimbo, alafu nini? Wanahifadhi. Alhamdulillah. Semeni mashaallah. A'udhu bikalimati llahi tamma, isti'adha nyingine, min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa hamazati wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Nimesema darasa leo kidogo, naomba nafasi yenu kwa sababu ya faida zenu insha Allah taala. Dua tumesema ndugu zangu Waislamu, as'al Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfini au an yashfik. Mara ngapi unajua mtu akienda kumtembelea mgonjwa hospitali akamsomea ruqya hii mara 7 kwa nia safi, biidhnillah taala mgonjwa anapona. Ruqya inasema nini? As'al Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfik. Au ikiwa mwanamke, as'al Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfiki. Wallahi tallahi mara 7, na ndiyo sunna ilivyo, anapona biidhnillahi taala. Au unasoma ukiwa umeweka mkono wako kulia katika sehemu inayokuuma, mkono wako wa kulia sehemu inayokuuma, na unasema mara 7, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Mara ngapi? Mara 7. Na muhimu Islam alikuwa mgonjwa na asiyekuwa mgonjwa asome adhkar za asubuhi na jioni. Vitabu vingi leo kila pahala vinavyozungumzia vipi uradi wa asubuhi na uradi wa jioni, kama ni bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala samaa, au kusoma almuawidhat na qul huwallahu ahad mara 3, kusoma ayatul kursi baada ya kila sala. Hizi ni nzuri sana ndugu zangu Waislamu. Alafu kusoma bismillah kabla ya kila kitu. Mtume anasema ndugu zangu Waislamu, inna shaytana yahdhuru ahadakum fi kulli shay'in min sha'ni, shaitani anakuwa na mmoja wenu katika kila jambo lake. Popote unapokwenda shaitani yupo na wewe. Sasa ili umfukuze, ujiepushe naye mbali kabisa, kabla ya kila kazi useme nini? Bismillah. Daktari anataka kumpiga mgonjwa sindano, bismillah. Sijui mwalimu anataka kuanza kufundisha watoto, bismillah. Unataka kuandika, bismillah. Unataka kukoroga ule uji, bismillah. Utoke mtamba basi Saida ikija sema mashaallah uji wa leo. Sio Akionja tunasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa wa dharaa wa bara. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Kwa sababu kusema bismillah chumvi imezidi na hujatia chumvi kwenye uji. Na chumvi imezidi nakwambia. Kwa kwanza katika kila kazi useme nini? Bismillah. Kila kitu dumisha ulimi wako uzoee kitu kinaitwa nini? Bismillah. Qira'at alquran au kusikia Qur'an. Unajua Qur'an yote ni shifa. Imethibiti leo kwamba anayesoma Qur'ani sio sawa sawa na asiyosoma Qur'ani kisayansi. Chembe chembe hai za mwili zinabadilika. Anakuwa tofauti mtu kinafsia. Ile hala yake ya nafsi inakuwa tofauti anaposoma Qur'ani au anaposikia Qur'ani. Kwa sababu Allah sema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Tunateremsha katika Qur'ani yaliyomo nini? Ni shifaa, tiba, ponyo na rehma kwa waumini. Na Mtume anasema inna ash-shaytana yanfiru min al-bayt alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Shaytani anaikimbia wala haipendi wala haisogelei nyumba ambayo ndani yake inasomwa nini? Surat al-Baqara. Tena rukhsa ya baadhi ya maulama baada ya kuwastafti, baada ya kuuliza, wanasema si vibaya katika nyumba ambazo watu wake hawana raha ndani yake, wanahisi nyumba nzito. Kuna baadhi ya nyumba hivi, ndio Waislamu, sio nyumba da, sasa hivi litatokea pale, labda pale, labda huku, labda huku, kunakuwa mtu nyumba nzito, unahisi hampo peke yenu. Zipo nyumba za hivi hapo ndugu za Waislamu, na kuna nyumba watu wametulia hawa, na remote mkononi. Wafahamu, watulia, mashallah, hamna shwari mambo yao. Na kuna nyumba nzito. Sasa maulama wanasema nyumba za aina hiyo, nyumba zilizokuwa nzito, si vibaya. Taban, kitu cha kwanza kutanguliza mbele ni watu wasome Surat Al-Baqara wenyewe. Pili, ikiwa hamna budi, mambo yanazidi usiku, hasa usiku ndo yanazidi zaidi, basi hakuna ubaya uwashe CD, uwashe kanda au cassette inayosoma Qur'ani, inayosoma Surat Al-Baqara, ikimaliza imeanza mwanzo, ikimaliza inajirudisha mwanzo, yani usiku kucha nyumba isome nini? Surat Al-Baqara. Ruhusa hiyo ipo, hasa katika nyumba zinazohofiwa kwamba zina mauzauza au nyumba zilizokuwa nzito. Na nimesema ndugu za Uislamu, kula tende za Madina. Ama kuhusu upande wa wasiwasi, Muislam usishughulike sana wasiwasi. Wallahi tallahi, najua watu mimi wanaharibiwa udhu wao na udhu haujaharibika, kila saa kaenda kutawadha, kila kidogo katawadha. Je, akitawadha sijui umetawadha mara tatu, mimi naona kama mara moja, anarudia tena. Ukimwona pale utafikiri chura shekhe anapochezea maji. Kamaliza kaanza tena, kamaliza kaanza tena, kamaliza kaanza tena. Ala shekhe, hivi unalipa wewe bili ya maji ya msikiti au vipi? Unatawadha unakoga shekhe? Sababu wallahi ni mtihani wallahi nao. Kila nikifika mguuni nasema sijui nimetawadha mkono na maji, lakini wasiwasi naulia tena mkono. Nikiingia kwenye sala sijui ni raka ya ngapi, ya tatu sijui au ya pili au ya kwanza hii. Bora nianze mwanzo tena hii sala, naona imeshaharibika hii. Anasali saa dhuhuri mara tatu, la isha mara mbili, sijui alfajiri mara nne. Wasiwasi na shaitani ndio kinachomfurahisha hicho. Qul a'udhu birabbil nasi, maliki nasi, ilahi nasi, min sharri alwaswas alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas. Waswas alkhannas. Ukimtaja Allah anakimbia, ukisahau anarudi tena. Ukimtaja Allah anakimbia, ndio alkhannas hiyo. Waswas alkhannas maana nini? Yakhnas, anakimbia. Ukisema Allah kakimbia yule pale, anakaa kutazama kwa mbali mbali hivi. Ukimsahau tu Allah kaja tena moyoni, anachokoza pale. Ukimtaja Allah kakimbia yule. Hachoki mpaka uchoke wewe. Hachoki mpaka unaingia kaburini. Ndio kazi yake. Sasa ndugu zangu Waislamu, unamkomesha vipi? Daiman usiache isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani rajim, na umkomeshe kwa kutorudia tena udhu. Kuna watu wanapewa mtihani ndugu za Uislamu, kila saa anahisi kwamba ametengua udhu wake. Sema udhu wangu, Mtume anasema usirudie udhu wako hadi umesikia sauti au umenusa harufu. Wengine kwenda tu kwenda kurudi, wakienda wamerudi, wakienda wamerudi, wakienda wamerudi. Wengine unaona katikati ya sala ya jamaa, huyo katoka vipi? Niliharibu udhu. Ulisikia sauti au harufu? Hamna, basi tu umehisi.
Unaambiwa pia upepo, ukisikia kama upepo kidogo vile kuna.
La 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 la, ukisikia yaqini, ukiwa una yaqini kwamba upepo kweli umetoka, nenda katawadhe. Lakini nazungumzia watu wa wasiwasi. Sallu ala Muhammad. Tena unamkomesha shaitani kwa kutorudia. Jambo la kwanza, usirudie udhu, usirudie sala zako, mtese shaitani. Alafu akizidi, nisikilizeni mimi basi, ndio mganga leo hapo wakiruqya Maalim Rashid. Qul amantu billahi wa rasulihi au wa rusulihi. Mkomeshe shetani, mwambie hivi, amantu billahi wa rusulihi, anakimbia, hakuwezi tena. Ili tupate kumaliza inshallah taala. Nimesema udhu wa wasiwasi wakati mtu anasali, yote haya nimezungumzia. Wasiwasi wa moja kwa moja, mtu daima awe katika istiadha. Ama kuhusu ruqya ash-shar'iyya mbele ya husda. Sasa mbele ya nini? Husda ni haki, ndugu zangu Waislamu. Watu wanahusudiana, inafika tallahi wallahi paka watu kuhusudu watoto wao. Juzi hapa tulipokuwa katika multaka, mtoto wako alikuwa siku ya Idi amependeza, sema kapendeza, huyo kaanguka chini hospitali. Hujatia mashaallah. Nimehadisia juzi kisa pale, sema kuna watu familia walikuwa wametoka picnic. Wametoka wapi? Picnic, wameenda.